Niwaambie watani wajirekebishe, na wakitaka kupata elimu vizuri wakampigie magoti mzee Magoma.
Magoma.
Kabla ya mechi watu wanaenda kukata viuno uwanjani kwa sababu ya eti wamekuja kwenye uwanja, wanamwaga maji, wanachukua mafagio, wanakata viuno nini?
Wanasema wanasafisha.
Ushamba, wanasafisha uwanja wao. Hawajaiga mazuri kutoka kwetu. Hawaigegi mazuri kutoka kwetu. Kama hawatusifii kwa uwezo tuliokuwa nao, hawezi kuiga mazuri kutoka kwetu kwa sababu ya mambo yao ya ovyo. Na kwa hiyo huo uchafu wote wameuona kwao, labda vile umewadhalilisha kutokana na mambo yao wanaofanya, wamehamia Kinondoni. Ushamba wa mkuu wa mkoa wa Pwani Mkuranga wanatuletea Dar es Salaam Kinondoni. Si watoto wa mjini, tunahitaji mpira, tunahitaji starehe, tucheze mpira ili tuweze kupata raha. Kwa hiyo alafu anatokea mtu kwa ushangingi wake tu, anaenda uwanjani anachukua mabeni bata anakata viuno. Haipendezi, hatujaipenda ile kitu.
Bwana brother Shabani, mambo vipi?
Na mambo, nashukuru Mwenyezi Mungu, salama, buheri wa afya kabisa, tuko salama kabisa.
Ndio, mambo yanaenda
Mambo yanaenda kama yalivyopangwa. Kikubwa zaidi ni afya njema na uhai, na ndo ambavyo tunavyo, ndo maana tumekutana. Kwa hiyo hayo mengine tumwachie Mwenyezi Mungu mwenyewe na ndo anajua, lakini mimi mzima.
na tunaona mnanawiri kweli afya hii,
Kwa sababu kitu kinachotupa furaha kwenye maisha yetu, mwana Lunyasi Simba Sports Club inatupa raha. Kwa hiyo raha zetu ziko kwenye timu yetu ya Simba Sports Club na tunapata raha, na kizuri zaidi mateso ya nyuma mwiko kwetu ni furaha. Kwa hiyo furaha inaongezeka, furaha inaongezeka kwenye kupata Simba Lunyasi pointi 3 kwa kila mechi. Furaha inaongezeka kuona nyuma mwiko anaharibikiwa na anatangatanga, amekuwa kama wale wanawake wanaoenda kusutana wale.
kwani wanatangatanga.
Wanatangatanga kwa sababu nimeona jana afisa habari wao kachukua mabenibati na wacheza show wameenda uwanja wa KMC, na mshangaa meneja uwanja akawafungulia kwenda kufanya vitu vya ovyo ule uwanja wa mpira, lakini tumeshangaa wameenda kama kusutana hivi na mafagio, wanamwaga maji ovyo, wanakatakata maviuno ovyo.
Ndio.
Tumesikitika kwa sababu uwanja umejengwa manispaa ya Kinondoni kwa pesa za kodi za wana Kinondoni na sisi tukiwemo, na ule uwanja ni uwanja wa michezo, lakini tunapomuona mtu anakuja hamna mpira, anakubali kupewa kibali akaingia mule ndani uwanjani akaenda kukatakata viuno kama vile baikoko, kwetu masikitiko, kwa sababu ule uwanja wa mpira lazima utumike kwenye mpira. Lakini kwa juzi kwa kitendo cha jana tumesikitika kwa sababu hatukutegemea kwanza taasisi kubwa kama Yanga kwenda kufanya mambo ya ovyo, yale mambo ya kusutana ya wale mashangingi wa mwisho mwisho wa mji, ndo wanakodi mabenibati, wanaenda kusutana, wanachukua mafagio, wanafagia, wengine wanakaa nusu utupu, wanafanya nini. Na nimeona jana msemaji wao na yeye anakatika.
Eh?
Nimemuona anakatika. Sasa tunapoendea sio pazuri, lazima onyo kali litoke.
Wapi?
Hatujakipenda kile kitendo.
Wapi huko?
Wamekuja kucheza mpira, wameomba kuja kucheza mpira uwanja wa KMC Complex, wamekimbia Chamanzi kwa sababu ya kamera. Kwa hiyo waje kwenye mpira, wasilete vitu vingine vya kienyeji. Huu ni mpira unazungumziwa dunia nzima. Simba tuna heshima ambayo tumeleta katika nchi hii, tuna heshima yetu. Unapozungumzia vilabu bora Afrika, Simba tuko nafasi ya 7. Kwa hiyo unapozungumzia mkubwa mmoja katika 10 bora, yuko nafasi ya 7 katika vilabu bora Afrika, anatoka ligi ya Tanzania na ndio ligi namba 6. Alafu anatokea mtu kwa ushangingi wake tu, anaenda uwanjani anachukua mabeni bata anakata viuno. Haipendezi, hatujaipenda ile kitu.
Hamjaipenda kabisa msi.
Hatujaipenda. Uwanja sio mali yetu, uwanja ni wa watu wa manispaa ya Kinondoni, lakini uwanja ule kuna mwanalunyasi pale na ndo atastarehe ya mpira, Simba Sports Club, na yeye ndo aliuomba kupitia manispaa ya Kinondoni, kwa sababu uwanja uko kwenye manispaa ya Kinondoni.
Ndio.
Tukaenda kuiomba manispaa ya Kinondoni ili tuongeze kipato, manispaa izidi kupanuka kufanya mambo mengine, na tumeulipia vizuri na tunafanya vizuri kwenye mpira. Lakini tunashangaa kuna mtu katoka mkoa wa Pwani Mkuranga kaja pale sasa hivi, kitu cha kwanza anaanza kukatakata viuno uwanjani. Sisi tunashindwa kuelewa, hatuelewi kwa nini wanakuwa vile.
Lakini si kwamba wamekuja KMC Complex wameiga mazuri ambayo nyinyi mnayafanya pale, nao wanatamani kufanya vile ambavyo Simba wanafanya.
Hawajaiga mazuri kutoka kwetu. Hawaigegi mazuri kutoka kwetu. Kama hawatusifii kwa uwezo tuliokuwa nao, hawezi kuiga mazuri kutoka kwetu kwa sababu ya mambo yao ya ovyo. Na kilichowakimbiza kule mkoa wa Pwani kwa ndugu yao, shoga yao, mwenzao, Azam, kwa sababu wamefungiwa kamera kwa siri, wameonekana mambo yao ya kichafu ambao walioyafanya, wamemwaga judgment, wamemaliza hapo kwenye chumba katika mechi zao hizo hizo za huko uwanja wao wa mkoa wa Pwani Azam, tumeona kuna mabomba ya sindano, lakini mpaka leo hatusikii chochote kuhusu mabomba yale. Mabomba yale yalikuwa na shida gani? Mabomba yale ya sindano kwenye vyumba yalikuwa yanafanya nini kwenye vyumba vya michezo, ambapo unapotumia madawa ya kuongeza nguvu au kitu chochote kwenye michezo inakuwa ni kosa. Lakini mpaka leo tunashangaa hatujasikia msemo wa kiongozi yoyote, awe wa TFF au bodi ya ligi. Tunaona kimya, tunashindwa kuelewa hiki kitu. Kwa hiyo hao hao ambao kwenye vyumba vyao na mechi yao wamekuta mabomba sindano, wamekuja kuomba uwanja wa watu wa mjini Kinondoni KMC Complex, lakini kabla ya mechi haijachezwa wamekodi mabenibati, wamefunga kanga kiunoni, wanakatakata viuno ovyo, wanamwaga mwaga maji ovyo, wanafanya vitu vya ajabu. Hii ni kitu cha ajabu mno, yaani tunashindwa kuelewa, kwa sababu mpira ni starehe ambayo inakutanisha watu na watu wanapenda mpira unapochezwa kwenye pitch, hawapendi viuno vyako wewe. Afisa habari, plani na neno la kusema. Usiende kukatakata viuno uwanjani, unainama inama ovyo vile kama ujielewi. Anainama inama, mara kainamia huku, mara kainamia huku, vipi? Hatuelewi. Au ana mushkili kidogo, hatujui. Maana bila mwanaume huwezi kuinama inama bila hata mpangilio. Unainama, tunaenda unainama, unainama huku, unainama huku, na vipi? Hatuelewi. Kwa hiyo tuwaambie manispaa Kinondoni kupitia meya wa manispaa, kupitia mbunge, hata kama mwenzao uto, awaelimisha watu mpira uhitaji hivyo vitu. Hatujawahi kuona huko kulikozaliwa mpira duniani au Ulaya, kabla ya mechi watu wanakata viuno uwanjani kwa sababu ya eti wamekuja kwenye uwanja wanamwaga maji, wanachukua mafagio, wanakata viuno nini?
Wanasema wanasafisha.
Ushamba, wanasafisha uwanja wao. Umekodi, njoo ulipokodi wenyewe walio. Ina maana manispaa Kinondoni ni wachafu, uwanja ulikuwa so msafi. Kwa mtu yoyote anaenda uwanja wa KMC Complex anaona uwanja msafi, kuna nyasi safi, vyoo vyake safi, majukwaa yake safi, vyumbani kote kusafi, kila sehemu kusafi. Wao wamekuja kusafisha nini? Wao ndio wachafu. Jengo lao liko sehemu ambayo linapita mama anapita pale kwao ndo pachafu, wakasafisha maeneo yao. Ushahidi tosha upo. Leo nenda KMC Complex kakague usafi, alafu nenda bonde la Jangwani, nenda kakague uchafu, utaona pachafu wapi? Mbona wasafishi kwao? Ningeona wangefanya jambo la maana, wangesafisha kwenye maeneo yao. Wao ni wachafu kuliko ule uwanja, uwanja ni msafi. Sasa wanafanya vitu vya ajabu. Kwa kusema kweli, tuna masikitiko, hatuipendi hiyo hali. Wamehitaji kuja kucheza mpira, waje kucheza mpira, wasilete mambo mengine. Na tumeomba, tunarudia tena hii, kuna mambo mawili lazima yafanyike kwa wale waliotoka Mkuranga kuja pale, wafanye mambo mawili ya muhimu. Manispaa, uwanja wa manispaa, kipato kinachoingizwa na Simba Sports Club kinasaidia manispaa Kinondoni, then kwenye madawa kwa sababu ya hospitali ambazo ziko kwenye manispaa, then kwenye mambo mengi ya kusaidia manispaa Kinondoni iweze kuendelea. Simba wanalipa vizuri na wanafanya kile kinachotakiwa. Pesa zile ni za wananchi, kwa hiyo kila atakayekuja pale lazima aridhishwe na pesa yake anapoitoa. Wamekimbizwa, wamekimbia mkoa wa Pwani kwa sababu wamefungiwa kamera, na kamera imeonyesha ushahidi. Kwanza wameonyesha watu wao wakimwaga madawa ya Kiswahili uwanjani. La pili, kamera zile zimegundua bomba za sindano zikiwa vyumbani katika kwenye chumba ambacho cha kubadilishia wachezaji. Kwa hiyo huo uchafu wote wameuona kwao, labda vile umewadhalilisha kutokana na mambo yao wanaofanya, wamehamia Kinondoni. Ushamba wa mkuu wa mkoa wa Pwani Mkuranga wanatuletea Dar es Salaam Kinondoni. Si watoto wa mjini, tunahitaji mpira, tunahitaji starehe, tucheze mpira ili tuweze kupata raha. Kwa hiyo niwaombe manispaa Kinondoni wawe makini na hili, niwaombe manispaa ya Kinondoni, uwanja wetu ni bora wa manispaa Kinondoni, na niwapongeze wana Kinondoni wanaotoa kodi na ushuru wao vizuri ili kujengwa uwanja. Kamera bei rahisi, zifungwe kamera kona ya TRA, upande wa kule kama Mwenge stendi, kwenye milango yote ya mageti ya kuingilia uwanjani, kwenye vyoo, kwenye uwanja wenyewe kufungwa kamera, na kwenye vyumba kufungwa kamera. Kamera ni usalama wa kwako wewe unaitumikia lile eneo. Kama kuna mtu anazuru au anataka kumzuru mchezaji au kitu chochote, kamera inakuja kuonekana mtu anaadhibiwa. Kwa hiyo wasiogope kufunga kamera, wafunge kamera, Wakija waje wacheze, wapate pointi 3 kihalali, kila mtu alizike. Ila kwa mambo yao, kwa kusema kweli, wanatusikitisha ndugu zetu.
Wana Simba mmesikitika sana.
Tumesikitika sana. Mimi nafsi yangu niseme tu ukweli, sijapendezewa na kile kitu ambacho wanakifanya.
Hebu
Yeye anajifanya mkubwa mwenzetu.
mwambie mtani afanye nini?
Mtani aelimike, tutoke kwenye miwani ya mbao. Yeye bado ana mambo ya miwani ya mbao. Kama afisa habari hauna neno la kusema, kama afisa habari hauna kitu kingine cha kuwaambia wanachama wako kwa nini umepoteza mechi zile mbili, basi kaa kimya, rudi nyumbani kwako na familia yako, chukua golori, cheza mdako na watoto wako. Usiongopee jamii. Unapoongopea hao ndugu zako nyuma mwiko, ina maana na Watanzania wengine wanakuangalia uongo wako na vitu vyako vya ajabu unavyovifanya. Hatujalelewa hivyo, hatujapewa masharti hayo ya nchi yetu ya Tanzania jinsi ya kuishi na baba yetu Mwalimu Julius Nyerere. Tumetengenezewa maadili yaliokuwa bora na Mwalimu Nyerere. Ndio maana Mtanzania leo anampenda Mtanzania mwenzie. Sasa inapofikia wakati unakaribishwa sehemu, kwanza nasikia hata kibali chenyewe bado hawajapata rasmi, wameenda na mabeni bati, wanakafunga kanga kiunoni, wanakata kata viuno ovyo. Vipi? Hatuelewi, ule ni mpira. Kwa hiyo niwaambie watani wajirekebishe, na wakitaka kupata elimu vizuri wakampigie magoti mzee Magoma.